Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 9 ya 28 mpaka 36. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili waliokuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakokutimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka walikuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Mtoto mtakatifu
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Sisi ni watoto wa misionari na umisionari wetu ni upendo. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe amani na upendo. Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina. Watoto hamjambo?
Hatujambo.
Watoto wa parokia mpo?
Tupo, tupo kanisa, ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow! Hapa imani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo jana, Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu.
chemchemi ya uzima wetu.
Ekaristi.
Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Watoto wapendwa, mmekuwa na kongamano takribani siku ya 4 na leo ni siku ya 5. Mmesikiliza mafundisho, mmesikiliza neno la Mungu, mmesikiliza ujumbe wa kimungu. Tuusikie ujumbe huo. Nyakati zetu kuna sauti mbalimbali, sauti nyingi. Tunasikia kwenye TV, tunasikia kwenye tamthilia, tunasikia kwa watu, kwa majirani, lakini tunapaswa kwanza kuisikiliza sauti ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuisikilize sauti ya Mungu ili tuenende sawasawa na mpango wa Mungu. Tuisikilize sauti ya Mungu ili tuweze kuyafuata mapenzi ya Mungu. Dunia yetu ina sauti nyingi, nyingine za tuvuruga, si ndio watoto?
Ndiyo.
Daima tusikilize neno la Mungu. Je, tunachoambiwa kinaendana na mpango wa Mungu? Tunachoelekezwa, je, Yesu anakikubali? Tunachofundishwa, je, kinaendana na mapenzi ya Mungu? Tunaalikwa daima kusikiliza hiyo sauti ya Mungu, ituongoze katika maisha, itufundishe kuwa watoto wema, itufundishe kuwa watu wenye maadili, itufundishe watu wa kukua katika imani. Tumekuwa tukifundishwa, tukishiriki mambo mbalimbali katika kongamano hili. Basi hayo tuliojifunza tuyaishi. Sawa watoto wazuri, eh?
Tulioelekezwa yote tuyaenzi, tuliofundishwa yote tuweze kuyatendea kazi. Tusiache imani, tusiache kusali, tusiache tabia njema. Wazazi wametufundisha, masista ametufundisha, mapadi tumewafundisha, tumejifunza pia karama na vipaji mbalimbali miongoni mwetu. Basi huo upendo ambao tumejifunza tuuenzi. Kanisa linawategemea, taifa linawategemea, lakini haliwategemei tu mkiwa watoto wavivu. Lazima muwe watoto wachapakazi, si ndio? Leo ni siku ya juma ngapi? Jumamosi. Jumamosi kanisa daima linaadhimisha kumbukumbu ya Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria yuko ndani ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Hawa walikuwa na ukuaji, tuseme wote kwa pamoja, katika mambo ya kiutu, katika imani, katika kazi na katika maadili mema. Pengine, na huu ni wito kwa wazazi, tunawaelekeza watoto katika mkondo mmoja tu, pengine wa kielimu. Tunasahau kuwafundisha kazi, tunasahau kuwafundisha imani. Wito wangu kwa wazazi na walezi, malezi ya vijana, malezi ya watoto yawe katika utu mzima wa mwanadamu. The holistic nature of human person. Alelewe kiroho, kimwili na kiakili. Tusifate tu mkondo wa kielimu na kuweka imani pembeni na kuweka kusali pembeni. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kumbe lazima tukue katika hali zote tatu: kiroho kwa kusali, kwetu wa Kristo wa Katoliki kupokea masakramenti. Tukue kimwili, tuwe na afya njema, lakini pia tukue kiakili. Na familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu walienda hekaluni, walifanya kazi, walijifunza na neno la Mungu. Kumbe na sisi sote tunaalikwa kukua katika mtindo huo. Nanyi wana wapendwa, mjibidishe katika kukua kielimu, mjibidishe kukua katika kimwili, kiakili, mjibidishe katika kukua katika maadili mema na kuwa na imani kwa Mungu. Na Mungu atapendezwa nanyi kama ambavyo Mungu Baba anamtambulisha Yesu. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na sisi wazazi wakikuona waseme, jamani, huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ndiye mtoto wangu mpendwa ninayependezwa naye. Wasiseme hili ni mtoto langu likorofi. Unapenda kuambia ni mtoto likorofi? Tusiwe wa kusikiliza habari na masimulizi ya watu tu ambayo hayana maana. Tusikilize ujumbe wa neno la nani? Tusiwe watu wa kudanganywa na masimulizi, tusiwe watu wa kudanganywa na habari habari. Tuwe na watu wa kufuatilia neno la Mungu na kusikiliza neno la Mungu. Tunasikia katika Injili manabii wawili wanaongea na Yesu. Hivyo wakiwa kina nani wale manabii? Ni nani na nani? Elia na nani? Elia na Musa. Sasa Musa anawakilisha sheria. Musa anawakilisha nini? Sheria. Na Elia anawakilisha mafundisho yote ya manabii. Anawakilisha mafundisho yote. Manabii hao ni wakina nani? Manabii wengine hao ni wakina nani? Kuna Musa afu mwingine Elia, mwingine Isaya, mwingine Danieli, mwingine Elisha, Yeremia, mwingine Amosi, mwingine nani? Baruku, mwingine mwingine Yona, Danieli, mwingine nabii nani? Habakuki, Ezekieli, mwingine Mika, mwingine Yoeli, mwingine Naumu, mwingine Sefania, mwingine Hagai, mwingine Zakaria, mwingine Malaki. Sasa manabii wote wanawakilishwa na nabii Elia. Kumbe Musa anatufundisha, anatukumbusha sheria, na Elia anafundisha mafundisho yote ya manabii. Kumbe pale Yesu anapokuwepo mlimani anageuka sura, anang'aa sura yake. Musa na Elia wanaongea naye. Alafu alienda na mitume. Walikuwa ni mitume akina nani hao walienda mlimani? Mlima Tabori. Walikuwa ni mitume akina nani? Mitume walikuwa watatu. Nani na nani? Petro, Yakobo na Yohane. Walikuwa wamekaa, wamelala. Alafu walikuwa na koroma. Walikuwa na koromaje? Alafu Musa na Elia wanatokea wanaongea na nani? Na Yesu. Alafu wingu linakuja, linakuja na sauti. Sauti inasemaje? Mpeni Yesu maandazi. Inasemaje yeye sauti? Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Kumbe ujumbe wa Musa na ujumbe wa Elia unafungamanishwa, unaunganishwa na nani? Na Yesu. Unafungamanishwa na nani?
Kumbe Yesu ni mkusanyiko wa amri zote za Mungu, na Yesu ni mkusanyiko wa mafundisho yote ya nani? Ya Mungu, ya ambayo yametolewa kwa njia ya manabii wote katika Agano la Kale. Kumbe Yesu anakusanya yote, na katika Yesu tunapata amri moja kuu. Amri gani hiyo watoto? Amri ya mapendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe usimtendee mwenzako kitu ambacho upendwi wewe kufanya nini? Kutendewa. Utende yaliyo mema. Kumbe watoto wazuri tunaalikwa kumpenda Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa roho yetu yote na kwa akili yetu yote, na pia kuwapenda wenzetu kama nafsi zetu. Usimtendee mwenzako ambacho wewe upendi kutendewa. Kumbe nyinyi watoto hatutegemei kupata majambazi hapa, si ndio? Shika sikio la mwenzako mwambie usiwe jambazi, usiwe mwizi, usiwe mkorofi. Wewe uwe ni mwana mpendwa wa Mungu. Wewe uwe mwana mpendwa wa wazazi. Uwe mwana mpendwa wa jamii. Sinye, haya, mpepe sikio lake mwambie pole. Mwambie pole. Watoto tunda la kanisa hilo. Watoto jamaa tunda la kanisa hilo. Watoto
tunda la kanisa hilo.
Watoto jamaa
tunda la kanisa hilo.
Wazazi
tunda la kanisa hilo.
Wazazi jamaa
tunda la kanisa hilo.
Afya njema ya kiroho na kimwili.